Makofi ya juu kabisa. Yes, God. Umetukuka Yesu. Are you lifting us? Ni Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Ni Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Ni Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Kasi ya mago. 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 Asante Bwana. Washa, washa. Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Redeemer, Jesus Christ, the Fighter, Jesus Christ, Mighty Fire, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Ta, Jesus Christ, Jehovah, Jehovah, Jehovah Jireh, Jehovah El Shaddai, Jehovah Rikatasa, Jehovah Elohim, Jehovah Totalani, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Twende namna hii. Makofi, makofi ya juu. Sijaona kule nyuma, makofi ya juu.
Mungu awabariki waimbaji, wapigaji mtabaki. Nichukue fursa hii kumkaribisha rafiki yangu Mchungaji Mwakikunga, atakuwa mhubiri wetu wa siku ya leo. Amen, amen, amen. Ni siku nyingine njema ambayo Mungu ameifanya.
It's another great day that the Lord has made.
Tukiwa katika wingu hili kubwa la utukufu na nguvu za Roho Mtakatifu,
While in the presence of the Holy Ghost,
sitaki kupoteza muda mwingi.
I don't want to waste any time,
Nataka tumkaribishe kwa makofi mengi
but I would like to bring to you the man of God, our friend,
rafiki yetu Askofu
Bishop.
Ben Mokoena kutoka Afrika Kusini. Pe Yesu makofi ya utukufu.
Give God a big clap offering.
Ndiye atakayetuhudumia neno la Mungu leo.
Huyu ni he is the one.
Kaa tayari leo kuhudumiwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Get ready to be ministered by the Holy Ghost.
Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yako.
The Holy Ghost is here for you.
Kama unaamini Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yako, ongeza makofi ya utukufu.
If you believe, give God a big clap offering, somebody.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Greetings from South Africa,
Salamu kutoka Afrika Kusini,
from the Potter's House Worship Center,
kutoka Potter's House Worship Center, mahali kwetu tunapomwabudu Mungu sisi.
and from my wife also,
Vile vile kutoka kwa mke wangu na kutoka kwa watoto wangu.
and my children. We bless you this morning.
Tunawabarikini asubuhi ya leo.
Amen.
Amina.
And thank you for allowing us to come and speak to you.
Asanteni kwa kuturuhusu tuje kuwa wanenaji kwenu.
It has been an amazing, it's a 3-day.
Zimekuwa siku tatu za ajabu sana.
We have been so in love with Tanzania.
Tumetokea kuipenda Tanzania ajabu.
It's amazing. My God, it's amazing.
Ajabu. Ajabu sana.
Amen.
Amina.
If there is a place where I will go again and again and again,
Kama ipo sehemu ambaye Ambayo natamani kwenda tena na tena na tena, basi ni nchi ya Tanzania.
that will be Tanzania. Amen. And greetings to the senior pastor of the church.
Nitoe salamu zangu nyingi kwa mchungaji kiongozi, tunakupenda sana
We love you so much. And thank you for what you have started in this place.
na asante kwa kile ulichokipanda kwenye kanisa hili,
The hard work that you have done.
kazi kubwa ambayo umeifanya.
May the Lord bless you more and more.
Mungu akubariki zaidi na zaidi.
And for Pastor Timothy, allowing us to come into the church and minister to this beautiful church.
Mchungaji Timo, tunakushukuru kwa kutualika hapa na kuhudumia kanisa hili zuri sana.
We really bless the Lord.
Hakika tunambariki Mungu.
It's an opportunity for us
Kwetu sisi hii ni fursa,
to speak to somebody. It's not a privilege.
yaani kuongea na mtu si jambo la kawaida,
It's humbling.
na ni jambo ambalo linahitaji unyenyekevu mkubwa.
You sometimes speak to thousands,
Wakati mwingine tunaongea na maelfu ya watu, wakati mwingine mamia ya watu, na wakati mwingine watu watano tu.
sometimes to hundreds, and sometimes to only 5. But every time that shows up,
Lakini wakati wote tunapokuwa na fursa ya kunena mbele za Mungu na mbele za watu,
it's not a privilege,
si kitu tunakichukulia kwa kawaida tu, ni fursa kubwa sana.
but it's an opportunity. And therefore we praise God for everything you have done for us till this far.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho umekifanya kwetu hata sasa, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili zuri.
And this beautiful church, amen. Can you give yourself a round of applause?
Amina. Jipigie makofi na kelele za shangwe.
Give yourself a round of applause.
Hebu mpigie Mungu kelele za shangwe.
I'm not alone, as I told you, for those who have only come today,
Kwa wale ambao ndio leo mara yenu ya kwanza kuja, sijaja peke yangu,
I am with Evangelist Watson Barrett.
niko na mwinjilisti Watson.
He blessed us for 2 nights, right?
Ametubariki sana kwa ibada mbili za jioni,
And yesterday he closed it up with a vision. Have a vision for your life.
na jana alimalizia kwa dozi kubwa sana.
Come on, let's give him a round of applause.
Hebu tumpigie makofi mengi,
Praise God. I think you love him to come back again.
na ninaahidi kuja naye tena.
Aha. Yeah, and now you know the way, bro, you'll come alone.
Sasa baba, utakapokuja sasa hivi utakuja mwenyewe, maana njia tayari unaifahamu.
Can you please come and say hi?
Hebu naomba uje hapa mbele angalau wasalimie watu.
I want him to come and say hi.
Ningetamani aje hapa mbele atusalimie.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Thank you.
Asante.
I just want to greet you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Napenda niwasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
And you know what? I thought that I'm going to have to come here and bring the gospel to this place.
Unajua mimi nilidhani kwamba nitakuja hapa na kuhubiri habari njema,
But standing at the back there is so humbling to me
lakini hali yangu ya kukaa pale nyuma nimejisikia kunyenyekezwa sana na Mungu,
to see what the Lord already has done in this place.
kuona kile ambacho Mungu tayari amekitenda kwenye kanisa hili.
I just want to praise Him for it.
Ninamsifu yeye kwa yale aliyotenda.
I praise our Father for this.
Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya jambo hili,
And I will always keep you in my prayers.
na hakika nitawaombeeni siku zote.
You know what, brother?
Unajua ndugu yangu,
When I stood there at the back now,
nilipokuwa nimekaa pale nyuma,
I don't know if it's possible to be born again and again, but I think I'm born again.
yani sijui ni jambo linalowezekana kuokoka tena na tena, lakini nadhani leo nimeokoka upya.
God just blessed me.
Mungu amenibariki sana.
Thank you, Father in heaven.
Asante Baba wa mbinguni.
Amen. Be blessed.
Amina. Mbarikiwe sana.
That's great. Come on, let's give him a round of applause.
Hebu tumpigie Yesu makofi, jambo hili ni kubwa sana. Haleluya.
Wow, and we really bless God for the great vision in this church.
Hakika tunambariki Mungu kwa utendaji wa nguvu za Mungu uliopo katika kanisa hili.
How you do church
Jamani, namna mlivyo kanisa,
is going to take this vision very far.
nataka niwaambieni hii nguvu itakwenda kuwapelekeni mbali sana.
It's amazing.
Ni ajabu sana.
It's amazing.
Ni ajabu.
And may God give you men and women
Mungu na awape wanawake na wanaume ambao watawazingileni, watakao wawezesheni na kuwategemeza,
who will surround you, who will support you, not for themselves,
si kwa ajili ya faida yao, lakini wakaje hapa kwa ajili ya faida ya Mungu, wakasimama na kuwazingireni na kuwasaidieni.
but come for the Lord. Stand around you and help you. Alone you cannot make it,
Peke yenu hamwezi kwa nguvu mlionayo.
but you need men and women
Mnahitaji wanaume na wanawake ambao wako tayari, watakao wategemeza.
who will support you. This is what the Lord has done to Moses.
Ndicho alichofanya Mungu kwa Musa.
He gave Moses a stick.
Akampa Musa fimbo.
It was just a simple stick in Moses' hand.
Ilikuwa ni fimbo tu ya kawaida.
And he gave it to Moses.
Akampa Musa ile fimbo.
And we have two or other young men come around, please, quickly.
Naomba watu wawili waje hapa vijana.
As you see that, just come into
Naomba nyinyi mtakaa hapo, mmoja kulia, mmoja kushoto.
the other one over the other side and the other one over the other side.
Njoo kaa.
Yeah.
Mmoja akae kulia, mmoja kushoto kwa mchungaji.
Just want to make a very little illustration.
Tuonyeshe hapa mfano mdogo tu.
God gave you the stick.
Mungu amekupa wewe hiyo fimbo.
You are Moses.
Wewe ni Musa.
You have to take these people somewhere.
Unapaswa kuwapeleka hawa mahali.
And somewhere it's not where you want to take them.
Na pale ninaposema sio pale unapotaka wewe uwapeleke,
But somewhere it's where God has ordered you to take them.
lakini naongelea mahali ambapo Mungu amekusudia uwafikishe hawa watu.
In other words, it's not your will,
Kwa lugha nyingine, manake si mapenzi yako wewe, lakini ni mapenzi ya Mungu.
but it's the will of the Lord. He gave you Moses. I mean, he gave you Aaron.
Mungu amekupa Haruni na amekupa Miriamu na amekupa watu wanaokuzunguka.
He gave you Miriam. He gave you people around you. Their duties, it is not to take or to carry the stick.
Kazi yao sio kubeba hiyo fimbo,
It is not to fight for the stick.
sio kupiganiana kwa ajili ya hiyo fimbo, lakini kazi yao ni kushika mikono yako,
But their duties is to hold your arms. And when you grow weary, they are there to lift your arms up.
na unapochoka wanakuwepo kukunyanyua juu.
And when they do that, the church wins.
Na watakapofanya hivyo, kanisa linapata ushindi.
But some and many of them
Lakini baadhi au wengi wao ndani ya kanisa wanaanza kupiganiana ile fimbo.
in the church will fight for the stick because they think the power is in the stick.
Wanadhani kwamba nguvu iko kwenye fimbo.
Everyone will fight for the pulpit,
Kila mtu atataka apiganiane madhabahu, kwamba nguvu iko kwenye hiyo madhabahu, lakini nguvu haiko kwenye madhabahu.
thinking the power is in the pulpit. But the power is not in the pulpit. When you take the stick out of your hand
Hii fimbo ukiondoa mikononi mwa Musa na ukampa mtu yoyote, ile fimbo haifanyi kazi,
and you give it over to that man, the stick will never work. It will never open up the Red Sea.
haitafungua bahari ya Shamu.
Doesn't matter how many times he pointed against the Red Sea, but it will never open up the Red Sea.
Haijalishi mtu atajaribu kuipasua bahari ya Shamu mara ngapi, hiyo fimbo haitafanya kazi.
Why?
Kwa nini?
Because the stick is in the wrong hands.
Kwa sababu hii fimbo iko mikononi isiyo sahihi.
The anointing upon you,
Upako ulioko juu yako
when it connects with the stick in your hand, the anointing flows out of you into the stick.
unapounganishwa na hii fimbo, yale mafuta yanamiminika, yanaingia kwenye fimbo.
It is not the stick that is anointed, but it is you that is anointed.
Sio fimbo yenye upako, ni wewe uliyepakwa mafuta,
And the anointing in you affects the stick in your hand.
na yale mafuta yaliyoko juu yako ndiyo yanayosababisha fimbo hiyo.
When you give it over to this man,
Unapompa mwingine hiyo fimbo haifanyi kazi,
it does not work because there is no anointing to lead.
kwa sababu hayako yale mafuta ya kuifanya hiyo fimbo ifanye kazi.
And therefore, I'm talking to this church.
Kwa hiyo ninaongea na wewe kanisa, ninaongea na kila mmoja wenu, msaidieni, nyanyueni mchungaji,
I'm talking to every one of you. Help him to lift the stick up. When his hands become weary,
maana